Ukweli wa mambo ni kwamba hili ni jibu ambalo watu wengi walilisubiri kwa hamu sana kutoka kwa Wema Sepetu, kwa sababu tangu Wema na Diamond Platnumz waachane hakuwahi kuweka wazi ni sababu gani ambayo ilipelekea wao kuachana. Kila mtu amekuwa akijaji vile ambavyo anaamini hilo ndiyo jibu, lakini hatimaye leo Wema Sepetu ameweka hadharani ni sababu ipi ambayo ilipelekea yeye na Diamond Platnumz kuachana. Imekuwa ni kawaida kwa watu au mashabiki kujitengenezea ama kuhisi kwamba moja kati ya sababu ambayo ilipelekea Diamond Platnumz kuachana na Wema Sepetu ni ile zawadi aliyopewa Wema Sepetu kwenye birthday yake aina ya Range. Hiyo pia Wema ameielezea kwamba ilikuwaje mpaka anapewa zawadi ile, lakini hiyo time pia nakumbuka kwenye birthday yake alikataa zawadi ya Diamond Platnumz na kuna zawadi ambayo aliletewa na Martin Kadinda, lakini baadaye tuliambiwa kwamba Martin alikuwa ni mpambe tu. Ile ni zawadi ambayo Wema aliletewa na mheshimiwa fulani hivi Kigogo akiwa amemtuma Martin Kadinda. Ndio maana Diamond Platnumz alimchukia sana Martin Kadinda, hakuwahi kumpenda kwenye maisha yake. Wema Sepetu anaweka wazi sababu ambazo zilipelekea yeye pia kuanza kufanya hiyo michezo. Anasema sababu kubwa ni Diamond Platnumz. Chanzo cha wao kuachana ni sababu ndogo sana, lakini ni kubwa. Diamond Platnumz ukimsikiliza vizuri kwenye moja kati ya verse ambayo inapatikana kwenye ngoma yake akiwa yeye na Zuchu, no, ni yeye peke yake. Nyimbo inaitwa Nawaza. Mle ndani kuna verse anasema nawaza kwa nini sioi na vitu kama hivyo hapo, lakini baadaye nimekuja kugundua mimi ni bingwa wa kuchiti, that's why sifikiri kuoa kwa sababu ya kumuumiza mtoto wa mtu. Nafikiri unaikumbuka poa hiyo. So Wema Sepetu kupitia interview ambayo ameifanya jana, ila of course pia ni interview ambayo amefunguka vitu vingi, lakini kubwa zaidi ni jibu ambalo amelitoa kuhusiana na yeye na Diamond Platnumz. Wema anasema watu wengi hawajui ni kwa nini mimi na Diamond Platnumz tuliachana, lakini hili hata Simba mwenyewe analifahamu kwamba yeye ndiye alikuwa chanzo. Anasema Diamond Platnumz alianza kumchiti Wema Sepetu taratibu na mpaka baadaye Wema akagundua. Labda unajiuliza alimchiti na mwanamke gani kipindi hicho. Hiyo time Diamond Platnumz alikuwa anatajwa kutoka na wanawake aina tofauti tofauti wengi sana. Unamkumbuka DJ Penny, unamkumbuka Mwegero mheshimiwa, unamkumbuka nani mwingine, walitajwa kina Irene Uwoya humo ndani. Basi mambo yalikuwa mengi sana kipindi hicho kwa upande wa Diamond Platnumz na chiti zake. Sasa Diamond Platnumz hakuwahi kuzungumza kwa nini yeye na Wema waliachana, ila kiukweli Diamond alimpenda sana Wema Sepetu. Ni kawaida kwa watoto wa kiume kukasirika sana pale ambapo anagundua mwanamke wake anamchiti, though yeye pia anakuwa anachiti. Yaani ni kawaida sana kwetu sisi watoto wa kiume kucheat na kukasirika sana pale ambapo unagundua mwanamke wako anachiti. Sijui kwa nini, ila ni kama mtoto wa kike akicheat ni kitu cha ajabu sana kwenye mazingira ambayo tumeyazoea, lakini kwa mwanaume ni kama anatafuta namna tu ya kuboresha mahusiano yake na mwenza wake, kwa maana ya kuongeza kidogo miundombinu nje. Sijui imekaaje, lakini hivi ndivyo huwa inaonekana mara nyingi. Kuna mzee mmoja aliniambia mtoto wa kiume siku zote hafumaniwi, anakutwa tu akiwa na mwanamke mwingine, ila mtoto wa kike anafumaniwa akiwa na mwanaume mwingine. Taratibu naanza kumuelewaelewa hivi. Diamond Platnumz anatajwa kwamba ndiyo chanzo cha Wema kuvurugika kwenye mahusiano yao, kwa sababu Wema alipendwa sana pia na familia ya Diamond Platnumz, ila Wema ilibidi pia aanze kumchapa matukio Diamond Platnumz baada ya kugundua mwamba kamchiti, tena si mara moja. Unadhani Wema alikuwa sahihi kwa kile ambacho anakifanya? Na ukizingatia pia maandiko yanasema mwanamke mpuuzi hubomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Ni ukweli wa mambo pia na kurudisha kwamba mtazamaji, ni kawaida mwanamke unahitaji kuwa na roho ngumu ya uvumilivu ili kumweka mwanaume wako kwenye mstari. Simaanishi na shadadia sana alichokifanya Diamond Platnumz, lakini sio sawa kuwa na mwanamke ambaye ukifanya naye anafanya, yaani ni piga ni kupiga, sijui unaielewa hii. Mara nyingi madhara yake huwa ni makubwa makubwa kweli. Usipende kabisa kufanya hiki ambacho amekizungumza Wema Sepetu. Lakini hii ndiyo sababu ambayo wengi leo tumeifahamu kwamba sababu ni Diamond Platnumz alichiti na yeye akaona sio kinyonge, Ngoja kwanza. Hizi ndio sababu ambazo zilipelekea sisi kuanza kuona range zile ambazo alipewa Wema Sepetu. Hiyo time Diamond Platnumz alikuwa amemnunulia Wema Sepetu gari fulani hivi ya kawaida tu kumpa zawadi ya birthday yake, lakini alipigwa tukio baada ya Wema kuletewa range ambayo yeye alisema eti kapewa na Martin Kadinda. Wema amemiliki magari mengi sana, ndio maana watu hawashangai kusikia Wema leo eti hamiliki gari lolote, kwa sababu hata hizi range alipewa zamani sana. Inaitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba na sign out mida hapa. Endelea kuitazama kutokea popote ambapo mimi nitarudi baada ya muda mchache sana. Usikose habari ambayo inafuata, cause ni moja kati ya habari poa sana. Ewe mwanadamu, mimi naitwa Samba.
Touch of Rich Star.